Setemaya.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete.
Wewe ni Mungu mtuliza
Retebo. Oh, you are my God. Yosokoteremeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza bahari.
Orikora basataya mama. Kwa ajili ya wote ambao Yesu Kristo mioyo yao imeumizwa na wanaume, imeumizwa na wasichana. E Bwana Yesu Kristo, hata mioyo yao imeshindwa kupokea. Ninakuja mbele zako kwa njia ya toba. Baba, tunaomba toba kwa ajili ya kila kijana aliyoko mahali hapa ambaye ameumiza moyo wa msichana yoyote, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sikia maombi ya Bwana, sikia maombi ambayo wazazi wanaomba, sikia maombi ambayo baba huyo anaomba, mama huyo anaomba. E Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, na iachilia damu inayoosha ikapate kuwaosha katika jina la Yesu, ikapate kuwasafisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya maneno yaliyotamkwa juu yao, kwa ajili ya vitu mbalimbali ambavyo vimeachiliwa juu ya maisha yao, na watakasa kwa damu ya Yesu, na watakasa kwa damu ya Yesu. Baba, inawezekana kabisa wakuu wanazuia watoto wako wasioe na wasiolewe, wakuu wanapiga uchumi ili asije akaoa, wakuu wanapiga mawasiliano, wanapiga mahusiano. E Mungu uliye hai, na watakasa kwa damu ya Yesu, na waosha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Natakasa na watakasa hatua zao, natakasa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninaondoa utando wa buibui kwenye nyuso zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naondoa kila wigo wa kichawi juu yao, ninaondoa kila kilichoachiliwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele kwa jina la Yesu. Kila aina ya nguvu zozote ambazo zimeachiliwa na wakuu kwa ajili ya kukupinga usiolewe, kwa ajili ya majini ambayo yamenunuliwa na watu yakatumwa kwako ili kuharibu mawasiliano na kupiga mahusiano yako, kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyoachiliwa kama utando wa buibui kukaa kwenye uso wako, kwa jina la Yesu, hiyo roho ikapate kuondoka na kukuachilia. Madhabahu zozote za kifamilia, roho za kifamilia ambazo zinazuia mtu asiolewe, ambazo zinazuia mtu asioe, kwa jina la Yesu, hizo roho zikapate kuondoka kwako katika jina la Yesu. Hizo roho zikapate kuondoka kwako. Madhabahu zote zikapate kuharibika kwa jina la Yesu. Madhabahu za giza zikapate kuharibika katika jina la Yesu. Roho zozote za miungu ambayo imeachiliwa kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, matamko ambayo yametamkwa na wakubwa, matamko ambayo yametamkwa na wakuu, kwa jina la Yesu yakapata kuharibika kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba wazazi, anza kuliitia jina la Bwana katika jina la Yesu. Kemea tu katika jina la Yesu. Kemea katika jina la Yesu. Tuvunje maagano yote na mikataba inayowashika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maagano na mikataba mbalimbali ambayo inawashika katika jina la Yesu, maagano na mikataba ya giza kwa jina la Yesu, kwa sababu wako wengine ambao sadaka zimetolewa ili wasiolewe, sadaka zimetolewa na maadui zao ili wasije wakaolewa, sadaka zimetolewa kwenye madhabahu mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila madhabahu ya giza, falme mbalimbali, mamlaka zozote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, madhabahu za kichawi, madhabahu za giza, falme za mizimu, kwa jina la Yesu, mizimu ya ukoo, madhabahu za kiganga, kwa jina la Yesu, ondoka. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia moyo wake. Kila aliyemfunga kichawi, kila aliyemshika kichawi, akasema hataolewa, akasema hataoa, kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iharibike kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu Moa kwa jina la Yesu madhabahu nazibomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Endelea. Endelea tu. Endelea. Akasema hutakaa uolewe. Akasema hutakaa uoe. Akasema hutokaa ufanikiwe. Akaachilia maneno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hayo maneno yamesimama juu yako, yamekaa juu yako, yamefunga mbingu zako. Mbingu zako zimefungwa kwa jina la Yesu. Wakuu wakasimamishwa juu yako, au wakuu waachie, au wakuu waachie, au wakuu waachie, au wakuu waachie kwa jina la Yesu. Au wakuu waachie, au wakuu waachie, au wakuu waachie, au wakuu waachie. Hizo roho ziharibike, hizo madhabahu ziharibike, madhabahu za kichawi ziharibike kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu ziharibike, ziharibike kwa jina la Yesu. Wewe mzimu, wewe jini maaba, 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 wewe mzimu kupitia wakuu, wewe mzimu kupitia wakuu, kwa jina la Yesu ukakaa juu yake, ukashika mbingu zake kwa jina la Yesu. Majini maaba ya kike yaliyoshikilia ndoa kwa jina la Yesu, majini maaba ya kiume yaliyoshikilia ndoa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, achia, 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 toka, achia, achia maisha yake, achia mbingu zake, achia mbingu zake, achia upenyo wake, achia kizazi chake, achia viuno vyake, achia sura yake kwa jina la Yesu Kristo, achia macho yake, achia maisha yake, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, achia ilo pazia jeusi, pazia jeusi, kaniki nyeusi, uchawi wote, mafundo, kwa jina la Yesu haribika, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyoachiliwa juu yake kumfunika asionekane, akafichwa, kwa jina la Yesu ninakufungua kwa jina la Yesu, nakufungua kwa jina la Yesu, nakufungua kwa jina la Yesu, nakufungua kwa jina la Yesu. Maneno yote yaliyotamkwa na mwanaume yoyote ya kwamba hutakaa uolewe, maneno yote yaliyotamkwa na mwanamke yoyote ya kwamba hutakaa uoe, hutakaa ufanikiwe, kwa jina la Yesu toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta, nafuta matamko yote, nafuta maneno yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Futika, achia, futika, achia, futika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Terasimu zote kwa jina la Yesu, maagano yote yaliyomfunga asiolewe, nafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila binti aliyoko hapa kwa jina la Yesu Kristo, kila msichana aliyoko mahali hapa kwa jina la Yesu, na kijana aliyoko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru njia zake zikapate kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Maana wewe Yesu umesema kwenye neno lako kwa jina la Yesu ya kwamba si vyema mtu huyo awe peke yake. Kwa jina la Yesu Kristo, Yesu, nafungua njia za mtoto wako, funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila neno lolote ambalo limetamkwa juu yake likafunga mbingu zake, kila neno lolote lililotamkwa, kama vile ambavyo Eliya alitamka neno, mbingu zikafungwa. Kila neno lolote ambalo limetamkwa juu ya vichwa vya watoto wako hawa, maneno hayo yakakaa juu ya mbingu zake, yakakaa juu ya mbingu za kiuchumi, yakakaa juu ya mbingu za kiroho, ili asiweze kuona sawa sawa, ili asiweze kupokea mtu sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo ninafuta hayo maneno yote kwa jina la Yesu Kristo. Na inyunyiza damu ya Kristo Yesu juu ya kichwa chake, damu ya Kristo Yesu juu ya mbingu zake, Mbingu zote, mbingu zote, pokea damu ya Kristo Yesu. Mbingu zipokee damu ya Yesu. Mbingu zipokee damu ya Kristo. Mbingu zipokee damu ya Kristo. Pokea damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu ninafungua kila mlango, kila mlango ukafunguke, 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 ukafunguke. Macho yake ya kiroho yakapate kuona tena kwa jina la Yesu. Kinyago kilichoachiliwa juu yake, kinyago kilichoachiliwa kwenye uso wake, kinyago kilichoachiliwa kwenye maisha yake, ninakiondosha kwa jina la Yesu. Nakiondosha kwa jina la Yesu. Nakiondosha kwa jina la Yesu. Nakiondosha kwa jina la Yesu. Kila kinyago. Jesus. Jesus. Nyamaza sasa. Nyamaza kimya. Kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hilo neno ambalo lilitamkwa, atakufa kabla ya kuolewa, nalifuta kwa damu ya Yesu. Nalifuta kwa damu ya Yesu. Nalifuta kwa damu ya Yesu. Nalifuta. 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 Nalifuta kwa jina la Yesu. Jesus. Huyo alienda kwa mganga kwa ajili ya huyu mtu. Jesus. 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 Na mkafunga maisha yake na mkachukua kibali chake. Ondoka. Toka. Wewe pepo uliyetumwa na huyo mganga. Pepo uliyetumwa na huyo mganga. Pepo uliyetumwa na huyo mganga. Ukabeba kibali chake, ukakaa kwenye uso wake. Ninakuamuru sai, toka, nenda kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka, achia, toka. Nenda. Nenda kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Achia mawasiliano yake. Achia mawasiliano yake. Achia mawasiliano yake. Achia mawasiliano yake kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wanakuja kwa huyu mtu lakini hawadumu. Wanakuja lakini hawakai. Na wamekuja wengi kumchumbia lakini hakuna anayemuoa. Na wanakimbia bila sababu. Wewe uliyeshikilia. Wewe uliyeshikilia, toka mwachie. Toka mwachie. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia. My Jesus. Ni roho ya mzoga. Roho ya mzoga imeachiliwa juu yake. Naiondosha hiyo roho. Naiondosha. Naiondosha hiyo roho. Roho ya mzoga iliyounganishwa na kitu kilichokufa na kupoteza thamani yake na kumfanya anuke katika ulimwengu wa roho. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ninamfungua kwa damu ya Yesu. Ninamfungua kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. My God. My God. My God. Huyu mtu ameasi mila. Ameasi mambo ya kifamilia lakini ya kimiungu. Amekataa. Kwa hiyo miungu ndio inayopigana na yeye ya kwamba hata kaa olewe mpaka arudi. Arudi kwenye hiyo mizimu. Mpaka arudi kwenye hiyo mizimu. Wewe mkuu kwenye hiyo familia, hata rudi huko. Hata rudi huko. Hata rudi huko. Hata rudi huko.
Hatarudi huko. Hatarudi huko. Wewe mzimu uliopewa kuratibu maisha yake, wewe mzimu uliopewa kufuatilia maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, toka! Hebu kemea. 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 Wewe huo mzimu, wewe mzimu, wewe mzimu, wewe mzimu, toka, chia. Wewe mzimu wa kiume, wewe mzimu wa kiume, wewe mzimu wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, chia maisha yake kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila aina ya agano nililoingia mwenyewe kwenye familia yetu, na kila agano lolote lililoingiwa na wazazi wangu na wazazi wangu na mtu yoyote wa kike na wa kiume kwa habari ya upenyo wangu wa kindoa, leo nabatilisha kwa jina la Yesu. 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 Ewe jini maaba, ninakupinga kwa damu ya Yesu. Ewe jini maaba, leo nakupinga kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu. Ewe jini maaba, leo nakupinga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia leo naomba kile kibali cha kifalme kiwe upande wangu. Leo hii naomba kibali cha kiungu kiwe upande wangu kwa jina la Yesu. Leo hii naomba upenyo wa kiungu na uambatane nami katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana kwa haraka unanifanyia kwa utukufu wako na kwa jina lako, katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Basi Mungu akubariki. Unaweza kuja kutoa sadaka yako ya shukrani juu ya madhabahu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nao uliyekaa kwenye kiti unamshukuru Mungu pamoja nasi, basi karibu kwa ajili ya kuachilia sadaka yako ya shukrani kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Natamani mtu mmoja apige kelele ya kwamba imekuwa.